Baba yangu alikuwa ananiambia hivi. Ambia Esther. Hiyo wakati ilikuwa ni wakati wa barua. Naambia unajua watu wengi wanatakaga wachunguze wajue vitu. Unaweza chunguza vitu zingine zikakuletea matatizo katika maisha yako. Si kila kitu chochote unataka uende ukakichunguze. Kuna watu wengine walienda wakafungua machumba za watu wakakutana na mapepo ikawashinda. Ulienda kufanya nini kule na walikwambia usiende kule? Akawa ananiambia kitu cha maana, kama kesho utakuwa mama, utakuwa mke. Hata ukiona barua ya bwana yako wameleta, wameandika jina ya bwana yako kwenye ile barua, usifungue wala usiongee chochote. Achana na ile barua, iweke pale. Na alikuwa anasema, alikuwa ananiambia vitu viwili. Kuna barua na hii portefeuille, hii nani? Wallet ya mwanaume. Babangu alikuwa ananiambia hivyo mara sana. Anaambia siku utaenda kuolewa, usiangalie barua yenye inatumwa jina ya bwana yako. Hata kama wamefungua na wameacha wazi na iko na jina ya bwana yako, usiende kuisoma. Na ukiona wallet ya bwana yako usifunguake. Nikawa namuuliza kwa nini? Asema unaweza kutana bwana wako alienda kwa njia, bakampatia pesa za nyumba za watu au za kufanya biashara, ukazipata ameziweka kwa wallet. Alafu wakati unamuomba pesa, unamwambia nipatie pesa ya chakula, anakuambia sina. Na wewe unajua vizuri ulienda ukachunguza ukapata mko fulani. Vita itaanzia pale, ndoa itakuja kuharibika kwa sababu ulikimbilia kuona. Achana na maportefei ya wanaume. Kama aliweka bomu, acha ipasuke huko kwake, lakini wewe achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wengine unampata tu anataka tu afunue juu apate cha kuongea. Humu ndani mwi portefeuille mko kitu gani? Mko manamba za wanani? Kuko kitu gani? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza funua barua walimwekea bwana yako imtobole macho, inakuwa kukutobola wewe. Kuna watu wengine wanaingiaga mashambre za watu, manyumba za watu. Unaenda mpaka chini ya kitanda. Unataka ujue huku chini ya kitanda waliweka wapi. Naona mpaka na kitu fulani unataka kukifungula. Sasa utafungula macho inatoka, unasema oh hivi na hivi. Ni nini? Mbona uko kiherehere? Mahali walikukaribisha bakia pale. Kama walikukaribisha sitting room, bakia sitting room. Achana na kule ile machumba, achana na ile mambo mengine. Bakia pale kwenye walikukaribishia. Lakini kuna watu ukipokea katika maisha yako, anataka aingie mpaka kule chini ya uvungu, ajue kuna kwa vumbi au kuna vumbi.